Mswahili.
Sadiki Ramadhani Mbwanga. Nipatia?
Sahihi kabisa.
Ndio jina lako. Mahabusu miaka 2, ufungwani miaka 2.
Sahihi kabisa.
Yeah. Nataka nijue safari yako ya miaka 4 ukiwa ndani ya gereza. Kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Ulitumia silaha gani?
Tukio lilikuwa la kusingiziwa tu. Lakini silaha ambayo ilikuwa inasadikika kwa tumetumia ni bastola.
Mnatajwa hapa kwa takribani idadi yenu mkiwa watano.
Sahihi.
Ni wewe ndio ulikuwa na hiyo bastola?
Hapana, hata tukio lenyewe mimi silifahamu kabisa. Hata wenzangu wengine wanne sikuwahi hata kukutana nao kabla.
Ilikuwaje ukakutana nao katika mashtaka? Safari ilianzia wapi?
Safari ilianzia siku ya Jumapili mwaka 2016, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3. Wakati niko nyumbani, ghafla nilivamiwa na askari polisi. Lakini kwa wakati huo sikuwa nifahamu kama ni askari polisi walionivamia, kwa sababu walikuwa wamevaa kiraia. Wakavunja milango ya chumba changu na kunitoa. Nilikuwa nimelala, nimepumzika. Kwa hiyo walinitoa katika hali ya kudhalilika kabisa. Walinitoa mtupu. Baada ya hapo watu wakajaa, kwa sababu eneo lenyewe la mtaani. Wakaja Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa, nyumba namba 10.
Wapi?
Ni nyumba ya familia. Wadogo zangu, mama yangu, bibi yangu, wote wanaishi katika nyumba hiyo, naishi nao. Kwa hiyo baada ya kunivamia wakiwa na silaha za moto, maana yake walikuwa wameshika bastola, wakanichukua wakaniingiza kwenye gari yao aina Mark X nyeusi. Moja kwa moja wakanipeleka kuna sehemu moja walikuwa wanaita Flamingo, sasa hivi kuna yadi ya magari maeneo ya Magomeni kwa Sheaya pale. Wakapaki pale. Wakati wamepaki wakawa wanafanya fanya mawasiliano ya simu. Lakini kutokana na tukio lilipotokea, mimi mbali maeneo ya mazingira ya nyumbani na watu wengine walikuwa washaibuka kuja kushuhudia tukio lenyewe. Simu zina nao wakapiga piga simu zao. Matokeo yake wakapigiwa simu kutoka juu nao, wakaambiwa mna mtu mtuhumiwa hapo. Na kwa sababu nilikuwa nawasikia sehemu ambayo wameniacha mimi kwenye gari, lakini wako nyuma kwenye buti. Wakasema yeye tunayo mtuhumiwa. Tunamleta sasa hivi. Ndio akanichukua moja kwa moja akanipeleka kituo cha polisi Magomeni.
Kwa nini unadhani wewe uliunganishwa katika hilo na wanasiasa Sani, Ali, John, Frank na wengine pale mtaani kwenu?
Sasa tatizo linakuja, anayekufanyia kitu ndo anayejua kwa nini amekufanyia. Mimi nimefanyiwa tu. Isipokuwa labda nyendo zangu ilikuwa namaanisha za utafutaji. Shughuli zangu nilikuwa najishughulisha nazo za mambo ya production, lakini pia nilikuwa nimejikita kwenye mambo ya siasa. Inawezekana. Au labda kuna mtu kwa namna moja au nyingine nilimfanyia makosa pasi na kujua, pia inawezekana. Lakini pia wakati huo tulikuwa tuna matatizo ya nyumba yetu ile. Kuna matapeli walikuwa wamekuja pale, wamejidai wamenunua ile nyumba. Wakawa wanafanya vurugu mara kwa mara, lakini nilikuwa najitahidi sana kuzizuia, kudhibiti zile vurugu kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo inawezekana nilikuwa kikwazo, kwa sababu kwa mbele ya story nitakapokuja kukupa utakuja kuona nayo inawezekana ikawa ni moja ya chanzo. Lakini bado haijakuwa official, kwa sababu tukio lililofanyika kwangu ni kubwa kuliko matukio mengine. Wamehusika watu wengi sana.
Siku 11 polisi Magomeni. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikapelekwa mahakama ya Kisutu. Lakini kabla sijapelekwa mahakama ya Kisutu, siku ya 4 nakumbuka niliandaliwa kitu inaitwa gwaride la utambuzi. Lakini sikuambiwa kama ile gwaride la utambuzi naandaliwa mimi. Ila mimi nilitolewa tu na mahabusu wengine mle ndani, tukachukuliwa tukapelekwa kantini, wana kantini yao, tukawekwa pale kwa ajili ya kufanyia gwaride la utambuzi. Akaja dada mmoja ambaye baadaye nilikuja kukutana naye huko mbele kwenye ushahidi, sasa kuja kutoa ushahidi, anaitwa Anet, akanigusa. Kunigusa basi mimi ndio nika inclined katika hiyo tukio.
mahakama, jeshi la polisi ni vitu viwili tofauti, japo vyote vinasimamia sheria.
Jeshi la polisi linafanya upelelezi, mahakama inafanya maamuzi. Siku 14 za awali ulikuwa uko gereza gani?
Siku 14 zote nilikuwa kituo cha polisi Magomeni, kitu ambacho ni tofauti kabisa na utaratibu wa sheria unavyotaka.
Baada ya kutoka mahakamani, kwa sababu baada ya kutoka pale Magomeni ulipelekwa mahakamani. Ulipelekwa mahakama gani na hatua gani zilifuata?
Nilipelekwa mahakama ya Kisutu. Baada ya kupelekwa mahakama ya Kisutu ndio nikaunganishwa na hao watu ambao wenzangu walikuwa tayari washatangulia tangu mwaka jana. Mwaka jana yake yani 2015 wao wako gerezani. Nikasoma shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha. Shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha halina dhamana. Kwa maana hiyo, baada ya kutoka pale kusoma ile shtaka nikajibu tu kweli au si kweli, basi sio kweli. Hutaki kueleza chochote kwa sababu utaratibu wetu wa kijinai uanze wewe kujielezea. Wanaanza kueleza wenye ushahidi dhidi yako, kisha wewe utapata nafasi hiyo baadaye. Basi baada ya hapo nikarudi lock up, tukaja kuingizwa kwenye gari ya magereza, nikapelekwa Keko. Kwa hiyo maisha yangu yakaanzia hapo sasa mapya kabisa. Niko gerezani Keko.
Nataka kufahamu maisha hayo mapya ukianzia gerezani Keko.
Keko gereza kama tunavyosikia, gereza kidogo lina kashikashi nyingi, lina kashikashi nyingi na kashikashi zingine zinatokana kutokana na utaratibu wenyewe, usalama. Maana watu ambao wako gerezani tunaamini anayepaswa kwenda gerezani ni mtu ambaye ni mhalifu. Kwa hiyo kuishi na watu wa aina hiyo kidogo kunahitaji umakini na tahadhari sana. Sasa zile tahadhari zile zinakuwa ni mateso kwa watu ambao, mfano kama mimi ambaye nimeingia nikiwa mtu mwema kabisa. Ukiingia lazima uvue nguo zote. Haijalishi aliyekaa mbele yako ni babako, mdogo wako, si nani, wote mnakuwa kama mlivyozaliwa, mnasachiwa ili msije mkaingiza vitu hatarishi katika gereza vile visivyohitajika.
Nyakati ngumu hizo zilianza wakati uko gerezani, na mimi ningependa watu wengine wajifunze ili wasije wakathubutu kufanya uhalifu wakiamini kwamba kuna nafuu baada ya wao kuingia katika mikono ya sheria. Nini ngumu zaidi ambayo umekutana nayo gerezani? Ushakuwa sasa mahabusu pale na miaka 2, kuna mengi ndani yake kabla ya miaka 2 ya wewe kuwa mfungwa. Nje ya ugumu wa chakula, vitu gani vingine ambavyo unadhani unaweza ukamshauri kijana yeyote wa Kitanzania asisubutu kuingia humo?
Kwanza ni mazingira. Mazingira ya gereza kama nilivyokuambia, wote tunakuwa na identity au utambulizi mmoja, ni wahalifu. Kwa hiyo unapotambulika kama mhalifu, treatment yake haiwi sawa. Hata sisi huku uraiani, unapokuwa mhalifu, jinsi wanavyokuchukulia jamii sio sawa na mtu ambaye sio mhalifu. Kwa hiyo kule mkiingia wote mnaonekana mna taswira ya aina moja. Kwa hiyo wakija watu kuja kufanya upekuzi, wakija watu, maana ninapozungumzia watu nazungumzia sasa wale askari magereza wana kikosi chao kinaitwa KMKGM, yani kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani.
KMK.
Wale jamaa wakiingia hawajali umempiga, umembishia, umefanyaje, utapigwa, utalazwa chini, utagaragazwa, na wanakuja hawatoi taarifa wala hii taarifa, kwa sababu wanakuja kwa kushtukiza ili wajue kukuta chochote wanachukua. Lakini pia kuna mambo ya kuhamishwa hamishwa, yani una uhakika wa kuwepo sehemu moja. Unaweza ukaja leo uko Keko, kesho asubuhi mtoto kaja akakuchukua kupeleka Ukonga au Segerea. Magereza yako mengi ambayo unaweza uko shifted. Kwa hiyo una uhakika wa kesho yako, huwezi kujipanga na kesho. Kwa hiyo nacho ni kitu kigumu sana ambacho kiko gerezani kinaendelea. Lakini kulala pia, kulala kwa kitabu, kuna wakati wa mahabusu mnakuwa mnafika kwenye chumba cha kulala watu 18, mnalala hadi 85. Unaweza ukapata picha na fili. Ile godoro la 3 kwa 6 ile ambacho vinatumika bodi vile, mnaweza mkalala wanne pale. Unaweza ukashangaa mnaeneaje, lakini watu wanaenea. Kwa hiyo kuna mateso mengi, maji yenyewe sometimes yanakuwa shida. Kwa hiyo maana inabidi uwe mbabe kidogo, utumie nguvu kuyapata maji hayo ya kuyatumia.
Nguvu za staili gani?
Nguvu, tunapozungumza nguvu, ubabe yani. Mbabe ndo anaishi, ama ubabe wa nguvu za physical au nguvu ya pesa. Pesa inatumika gerezani.
Jambo gani lingine lilikushangaza wakati uko humo gerezani?
Wakati nipo gerezani nilishangazwa na vitendo vingine ambavyo unajua unapokuwa kwenye matatizo mtu unatakiwa ni wakati sasa kumrudia Mungu ili asema ujute kwa yale uliyofanya na kufikisha pale, lakini utubu na kumuomba Mungu. Lakini sasa unakuta kuna watu wengine wao hawana habari. Yani kana kwamba wana Mungu mwingine kabisa, sio Mungu huyu ambaye tunamwabudu sisi. Kwa hiyo kuna vitendo fulani vinafanyika ambavyo kwa kweli kimsingi vinapoteza taswira kabisa nzima ya kusema kwenda kujirekebisha na kwenda kujifunza. Ni kama hivyo unavyosikia mapenzi ya jinsia moja yana exist, japokuwa yanafanyika kwa siri kubwa, kwa sababu hata wenyewe mahabusu sisi hatupendi Hatupendezwi na hicho kitu, na tukikukamata lazima tukupeleke. Kwa maana hiyo lazima mtengeneze mfumo wa rada. Lakini pia nimekuja kugundua ndani mle hela inatumika sana, nayo imenishangaza. Mfano mimi wakati niko gereza la Keko pale, sigara sports ilifikia stage inauzwa shilingi 10,000 moja. Kwa hiyo vitu vimenishangaza na siwezi kuvisahau.
Nafasi yako ya kuwa kama mwanasheria ndani ya gereza ilikuwa gereza la Keko ama la Ukonga, na ilikuwaje ukafanya shughuli hiyo?
Mimi sasa baada ya kupata hii changamoto, tatizo hili, kwa hiyo kila nikienda mahakamani nakuwa najifunza kitu kipya. Lakini kuna mambo nikawa na yanoti ambao mawakili wetu hawakuwa wakiyaelewa, ambao natamani kama wangekuwa siku moja wakaja wakayaelewa, yangeweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa hasa katika sekta hii ya haki jinai.
Mambo gani?
Jinsi ya kumtetea mtu, kuhoji, maanake anapokuja shahidi lazima ahojiwe. Sasa unapokuwa na wakili wewe huruhusiwi kuongea. Hiyo ndo nani ya kwanza kabisa, utaratibu namba moja, kwamba wewe kama una wakili, wakili wako ataongea. Unaweza kuwa na mawakili hata 500 wakaongea kila mmoja, lakini wewe huruhusiwi kuongea. Wao ndo watakuwa wanahoji, wanauliza maswali na kila kitu. Sasa nikaja kuona kumbe sheria ina umuhimu katika jambo hili. Na kwa kuwa mimi mwenyewe pia nimeenda shule na ABCD kidogo za shule, kujitransform kutoka kwenye kile nilichokisoma kwenda kwenye sheria haikuwa kazi ngumu kwangu, kwa sababu vitabu vinapatikana. Kulikuwa na watu kule wametanguliwa na vitabu, basi nikajiunga nao. Kwa nikawa nasoma taratibu taratibu tekniki za kumhoji mtu, sheria inasemaje, na ndio mambo ambayo yalipelekea nikaja nikagundua kuna vitu vingi sana vilifanywa kwenye shauri langu tofauti na utaratibu, ikiwemo hata ile kukaa siku 11 kituo cha polisi. Kwanza ni mateso sana ujue. Ni bora upelekwe gerezani ukakae miezi 5 kuliko siku 2 za kituo cha polisi. Sababu kituo cha polisi imekaa kama kichumba tu kidogo, mmekaa hapo hapo mnakaa. Siku defender likileta linaleta watu wengi, mnarundikana humo humo, hupati nafasi ya kutembea au kufanya nini. Gerezani at least mkilala mnafunguliwa, mnatembea, kuna uwanja wa mpira mnacheza, mnakimbizana, mnafanyaje, mnacheka, kuna maskani, umeona? Kidogo kuna aueni tofauti na kituo cha polisi. Kwa hiyo zile siku 11 nilizokaa kituo cha polisi, zile zote ni kinyume cha utaratibu wa sheria. Tena ukizingatia mimi kesi yangu ilikuwa tayari kwa mahakamani tangu mwaka 2015. Mimi nimekamatwa 2016 na kuja kuunganishwa kwenye kesi hiyo.
Ilikusaidiaje ile swala la kusoma sheria ukiwa gerezani?
Mosi imenisaidia pia kuwaelekeza wenzangu wengine, kwa sababu wanaoonewa sikuwa peke yangu. Unajua kama vile unasema, unaweza ukawa unaumwa sasa hivi ukaenda hospitali kumbe unajiona wewe mzima. Unakuta wenzako wagonjwa zaidi. Kuna watu afadhali mimi ambaye sijui kwa nini nimeenda, ila ndugu zangu wananipambania, lakini kuna watu ndugu zao wenyewe ndio wamewapeleka kwenye mikono ya sheria kwa kuwasingizia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Mwingine mkewe anawatengeneza watoto nyumbani, wanamwenda kumfungulia kesi. Sasa kesi kisha kuwa haina dhamana, unakaa mpaka ikija kugundulika kwamba uhusiki, ushakaa gerezani. Umeona? Kwa hiyo vitu vikaniongeza hata mimi kuwa na nguvu hata na utulivu pia mle gerezani kupata, kwa sababu nilikuja kuona kumbe siko peke yangu. Waathirika wa mambo tupo wengi. Acha nisome sheria. Kwa hiyo kusoma kwangu sheria kulinifanya nikawafundisha wengine. Wapo wengine wengi tu walimaliza matatizo yao wakiwa pale pale, na kuna wengine walikuwa wamesingiziwa. Niliwaandikia na niliwapa tekniki za kuweza kufanya ili kuweza kumaliza matatizo yao, kwa sababu vinginevyo unaweza ukaenda na maji.
Kwa nini ulihukumiwa kifungo wakati ukuhusika na tukio
Unajua kuna mambo mengi. Mimi nilikupo ndani, ila ninaopambana nao wako nje, alafu ni wajuzi wa sheria. Nikiwa namaanisha kesi ya jinai, mshtaki anakuwa ni jamhuri. Jamhuri ana kitengo maalum cha mawakili wabobezi ameajiri kwa ajili ya shughuli ya kuhakikisha kwamba kila anayepelekwa anapata kufungwa
ama kuwa huru?
au kuwa huru. Sasa hii ama kuwa huru hiyo haifanyi. Ndio tatizo linapokuja sasa. Kwa sababu ili upate cheo, na mifano ipo hai, ili upate cheo katika tasnia yao kule, ni zile kesi ulizofunga watu zile ndio inaonekana umefanya vizuri. Kaeza na alikuwa anashiriki au hajashiriki, kwa sababu wanachoamini wao mpaka wamekupeleka mahakamani ushahidi unajitosheleza. Lakini sio kweli. Nataka kukuhakikishia rufaa zinazoshinda ni nyingi kuliko zinazoshindwa. Rufaa zinazoshinda ni nyingi kuliko zinazoshindwa. Kwa nini zinashinda? Zinashinda kwa sababu utaratibu wa kuandaa mashauri haufuati sheria zilizopo na kanuni kuweza kujua nani ni nani na nani sio nani. Hilo ndio tatizo.
Umehukumiwa lakini.
Nimehukumiwa miaka 30 gerezani, na ndio maana sikukaa miaka 30. Nimetoka kwa rufaa kwa sababu anayehukumu ni mtu. Hukumu yake ni kutokana na weledi na maamuzi aliyowafikia yeye kutokana na kile alichokiona pale.
911 iliwezekanaje kuwa nje? Rufaa yako alikuandikia nani?
Niliandika mwenyewe rufaa yangu ya mwisho. Niliandika mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe na nikaenda kujitetea mwenyewe.
Uliongea kwamba kuna makosa yanafanyika kwenye kujitetea, lakini wewe ulivyokisoma vitabu vya sheria ukaenda kujitetea mwenyewe na umefanikiwa kuwa huru. Hebu tupe huo mchanganuo. Makosa yapi huwa yanafanyika kwenye kujitetea na wewe uliyafanikisha vipi na mpaka ukatoka?
Sasa kanuni zao Police General Order ile inavyozungumza, ili gwaride la utambuzi liandaliwe, mnatakiwa wote mvae mavazi yanayofanana. Sio mavazi tu, muwe na vimo, maumbo na mionekano inayolingana ili kumwezesha shahidi aweze kumtambua mhusika. Lakini huwezi kuamini, mimi wakati naendelea gwaride langu nimevaa kipensi peke yangu na midevu peke yangu, umeona, na nilikuwa na shati langu, kishati fulani nimevaa hivi. Kwa hiyo kutambulika, kujua kamgusa mwenye midevu tu inawezekana, hata ukaambiwa hata usipoonyeshwa. Ukifika pale ukakuta mtu mwenye ndevu kamgusa wewe. Kwa hiyo mosi. Lakini pili, gwaride la utambuzi kwa mujibu wa hiyo PGO namba 232 halitakiwi kuandaliwa na askari ambaye amehusika kwenye sehemu yoyote kwenye upelelezi. Nikisema kwenye sehemu yoyote kwenye upelelezi, labda alikuja akakukamata, labda alikuchukulia maelezo, labda alichukua maelezo ya mashahidi, huyo haruhusiwi kuja kusimamia gwaride la utambuzi. Lakini mimi gwaride langu la utambuzi limesimamiwa na watu ambao wamehusika. Mmoja alikuja, alikuwa amenikamata, lakini mwingine alikuwa ndio mpelelezi mkuu wa kesi. Sasa haya mambo huku chini, kwa sababu ya utashi, mazingira na uelewa wa mtu unatofautiana na mtu mwingine. Mnapozungumza mazingira, baki hadi na rushwa pia naiweka ndani yake. Mtu anaweza akafanya maamuzi aliyofikia kwa sababu atimize hilo lengo lake. Ndio mimi kupewa adhabu ya kwenda jela miaka 30 na mahakama ya Kisutu chini ya Mheshimiwa Wilbrod Mashauri, lakini nikakata rufaa mahakama kuu, Magoiga akaniambia niendelee na adhabu. Nilipofika mahakama ya rufaa mwaka 2020 nikaonekana sikuwa na hatia kabisa, kwa sababu nimekamatwaje? Mazingira yaonyeshi huyu kakamatwaje, kwa sababu tukio linapofanyika linafanyika, yupo mtu anayefanyiwa tukio na mfanyaji wa tukio, lakini anayekuja kumkamata mfanya tukio ni askari ambaye hakuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo maelezo ya huyo alifanyiwa tukio ndo anatakiwa ampelekee askari kumuhisi atakuwa zembwela. Sasa maelezo ambayo amefanyiwa tukio na kuja kunitambua mimi, anasema alifanyiwa tukio na mtu mmoja mweupe mnene, mwingine mfupi mweusi. Sasa huyo mfupi mweusi ndo nikaonekana mimi ni ndo mfupi mweusi. Sasa just imagine mtu mfupi mweusi. Ukisikia tu mfupi mweusi utakuja kunikamata mimi Sadiki. Kwa ndo nimekamatwa katika mazingira haya. Nimepelekwa katika, kwa sababu jaji watatu wao wanaangalia sheria zilivyo, lakini wakakuta na mambo mengine mengi, utambuzi haujakaa sawa, sina maelezo, umeona, sina chochote kilichonifanya nikae gerezani, lakini ndo nimekaa, nishakaa miaka hiyo 4, inakuwaje? Ndo nakuja tu naachiwa, nakuja mtaani kama hivi.
Unakuja unaachiwa, unakuja mtaani. Wakati unatoka gerezani uliachiwa ukiwa mahakamani ama uliachiwa mahakamani ukarudi tena gerezani afu ndo ukaruhusiwa kurudi nyumbani?
Sasa wakati bahati mbaya nzuri, wakati natoka, mimi nimetoka tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2020. Nafikiri utakumbuka kulikuwa na nini? Yaani corona ndio imepanda chati. Kwa hiyo tulikuwa kama wafungwa hatuendi mahakamani. Walituletea TV kule kule moja kwa moja zinaunganishwa na mahakama, ndio kama mnaongea kesi mnazungumza kupitia hiyo TV, na kama mnaachiwa kupitia TV. Ila wakati wa kwenda kuzungumza kesi sisi tulibahatika, tulienda tukazungumza kesi, wakati tunasubiria hukumu ndio corona ikapamba moto. Kwa hiyo sisi judgment yetu imesomwa tarehe 30 kwa kupitia hizo TV. Kwa hiyo mimi nimeachiwa nikiwa gerezani. Kwa hiyo nimetoka gerezani tarehe 4, maana nilikaa tena siku kama 3 hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 4 ndo tumeachiwa. Tarehe 1 unajua Mei Mosi, Ijumaa hiyo ilikuwa. Jumamosi na Jumapili huko hawakutoa mtu. Jumatatu ndo tukatoka.
Miaka 4 sio mhalifu, hakuna fidia yoyote ambayo uliopewa. Rufaa yako inatakiwa, madai yako yanatakiwa utoe shilingi milioni 1 ili iweze kusikilizwa. Unadhani njia hii inatumika kiusahihi?
Mimi kwangu naona sio sahihi kabisa. Haya mambo yangekuwa kwenye zile kesi za civil kule za kawaida kabisa za watu wako mtaani wanaenda kushtakiana, Siwezi kukataa kwa sababu wakati mwingine unaweza kumpeleka mtu una ushahidi nao. Ila kwa sisi ambao sivili zetu zinaenda katika taswira ya kutokea kwenye jinai. Mimi maana sivili yangu imetokea kwenye jinai, ni mwathirika wa jinai. Kwa hiyo naenda kudai madai yangu ya fidia pamoja na mambo mengine kwa sababu nipotezewa muda na mambo kama hayo na tocha ambayo imenipata. Unaponitoza milioni, maana yake unanituma nifanye nini? Mfano ndo tujiulize, nilikuwa mhalifu kweli? Inakuwa nini? Leo hii kuna hukumu zinatoka. Mpaka leo kuna sheria, hiyo ni sheria by the way hapa tunaizungumza. Sheria zinasema, maana tunasema tuna sheria zingine inabidi zibadilishwe. Unafungwa miaka 30 na faini ya milioni 20 ukitoka. 30 years in prison. Alafu umetoka leo tunaongea mwaka 2022. Utatoka 2000 na ngapi? Na 52. Si ndio? Miaka 30. 2052 unatakiwa ulipe milioni 30. Gerezani hakuna ajira. Hakuna kazi, hakuna malipo. Kama hivyo mimi nimetoka sijapewa hata nauli. Napata wapi milioni 30 ya kuweza kumlipa nani, kulipa mahakama kama ilivyotoa amri yake? Sasa ukimwona mtu amerudia shughuli unasemaje? Nani sababu? Mazingira. Ndio maana kimoja kikubwa ambacho nimetoka nacho ni kuwa na taasisi itakayozungumza haya kwa kina, lakini pia kuwapa watu elimu ya sheria, kwa sababu watu wengi wanatenda makosa hawajui kama ni makosa, na wengine wanatenda kwa sababu hawajui adhabu zake zikoje.
Unahisi umeonewa?
Vibaya mno. Kwenye kupelekwa nimeonewa, lakini kwenye kufika kule na elimu niliyoipata I'm okay, sababu nimepata kitu kipi ambacho sikuwa nakijua. Huenda ningekaa mpaka ningeondoka katika ulimwengu huu nisingejua, lakini pia nimejua nguvu yangu.
Ukikutana na waziri wa katiba na sheria, ungependa kumwambia nini kwa sasa?
Waziri wa Katiba na Sheria ningemwambia mambo yafuatayo. Mfano, kuna adhabu sasa hivi zinakuwa sio za hazina mashiko kwa wakati tulionao. Ni adhabu za kukomeshana sana. Kama hivi vifungo, kifungo cha maisha, kifungo cha miaka 30, ni vifungo ambavyo havimpelekei mtu kwenda kufanya rehabilitation, yani kujirekebisha.
Ukikutana na waziri wa sheria unasema miaka 30 ni miaka mingi kufungwa maisha.
Kifungo maisha, vifungo vya miaka 30, na wakati sasa hivi mfumo wa magereza sio mfumo wa kukomesha kama wakoloni. Wakoloni wao walitengeneza magereza kuwakomesha watu weusi, na sheria zake za kimagereza zilikuwa za kuumiza tu watu na kutesa na kunyanyasa. Lakini sasa hivi tunapelekana gerezani kwa kutarajia kwamba mtu akajifunze, abadilike, awe mtu mwema. Kama hivyo ndivyo basi, kuna mambo mengi yanatakiwa yabadilike na yakae kwa mujibu wa sheria ili watu wa magerezani wapate kuelewa haki zao. Lakini pia kuna vitu kama PSO za gereza, za magereza, zile miongozo ya magereza, askari magereza, ambayo mfungwa anapoingia gerezani pia naye anapaswa aifahamu ili wasije wakagongana mara kwa mara kwa sababu wanaishi pamoja. Wafungwa wapate nafasi hiyo kupewa na kuzijua hizo kitu zikoje. Kwa hiyo nayo inatengeneza migogoro mingi. Kwa hiyo vitabu angeviachia kwanza, vitabu vingeachiwa ambazo sheria zipo zingeachiwa sehemu husika, na kila anayehusika katika eneo lile apate kuzijua. Ingesaidia sana kupunguza migongano kati yetu.
Miaka 4 imekufanya umekaa mahabusu miwili na hukumu ya miaka 30 ukitumikia kwa miaka 2. Lakini sababu ya msingi ni wewe kutajwa kwenye orodha ya watu waliotumia silaha kuiba kwenye hoteli. Aneti akikutambua siku ya gwaride la utambulisho, siku alipokuja mahakamani, Anet alikuja na hoja gani ya kukutambua wewe na niko namna gani ambavyo ulizungumza naye kwenye vyombo vya sheria hapo na maamuzi, na nini kilitokea mahakamani?
Anet alikuja kama shahidi namba 2 katika kesi yetu. Shahidi namba 1 alikuwa meneja, shahidi namba 2 alikuwa yeye. Hapo ndo sasa nilipata kumuona vizuri sasa na kwa umakini na kujua kwamba huyu ni Anet, jina lake Anet Josephat, na ni mfanyakazi wa Vina Hotel. Ni receptionist, mtu wa mapokezi maana yake pale. Yule katika ushahidi wake akasema baada ya tukio lile kufanyika kuna watu wawili walikuja wakamfunga kamba. Lakini tukio lenyewe lilivyokuwa kwanza, wale jamaa walienda kuchukua vyumba vyote vya chini sio na juu. Baada ya kuchukua vile vyumba, usiku uliofika saa 8 kuelekea saa 9 ndo akashuka na kufunga walinzi kamba, kisha akaingia reception na kumfunga kamba Anet. Sasa mmoja alifunga kamba Anet ndio sasa mimi mfupi mweusi ambaye nilimfunga kwa mbele. Maelezo haya aliyatoa mahakamani mbele ya hakimu Na hakimu akajiridhisha kabisa kwamba haya maelezo yanatosha kuwa utambuzi wa huyu Sadiki Ramadhani Bwanga, kiasi polisi kwenda kumkamata na kumpeleka kituo cha polisi na kufanyia gwaride la utambuzi ambalo bado pia nalo alikuja akatambulika. Kwa nafikiri utaona hapo mtiririko ulivyokaa.
Wanathibitisha vipi sasa kama anayemtaja Aneth, kwa sababu wafupi weusi wako wengi, kuwa ni wewe?
Ndo sasa ndo maana leo mimi na wewe tunazungumza hapa baada ya kuachiwa kwa kuonekana kabisa hivi vitu havina mashiko. Unajua kama sheria zikizingatiwa kwa makini na wanaozitafsiri wakazisimamia kama ipasavyo, na kila mmoja akafanya jukumu lake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii, haya mambo hatuwezi kuyazungumza hivi.
Meneja alikutambua
Meneja anijui na wala hajawahi kuniona. Ni Anet mahakamani kaja hajawahi kuniona au sijamuona.
mahakamani?
Naulizwa tena kabisa mshtakiwa namba 5. Kwa sababu wakili wangu alisimama akawa anamuuliza, huyu mshtakiwa namba 5 ulimuona? Ah, huyo mimi simjui, sijamuona, ndo namuona hapa mahakamani.
Mswahili.
Akitokea Aneth kuja kukuomba radhi leo hii na kukwambia kwamba niwie radhi kwa sababu nilikufananisha tu siku ile na umekaa jela miaka 4, utamsamehe?
So nitamsamehe, labda niongeze tu furaha kwangu. Mimi nishamsamehe kwa sababu simejua kwa nini katenda kosa. Umeelewa? Kwa sababu kitu kingine nacho nikuongezee, siku ya tukio linatokea, Anet alikuwepo ofisini. Na bahati mbaya taratibu zetu za jeshi la polisi za upelelezi zinapoanzaga huwa wanaanziaga na watu wa eneo la tukio. Kwa taarifa nilizozipata, Anet ni miongoni mwa watu ambao walienda kusaidia polisi wakiwa nyuma ya nondo. Kwa hiyo na yeye naye anatafuta, alikuwa anapambana ili kufanyaje? Kujipapatua kutoka kwenye hatia. Inawezekana wakati anakuja kunitambua mimi yuko nje kwa dhamana. Bwana, yule mtuhumiwa wako tumempata. Sasa kwa nini asije akasema ndiye ndio huyu huyu, ili yeye ajitoe kwenye nani? Kwa hiyo inawezekana mazingira alimtuma hivyo, na natamani sio niombe radhi, nikutane naye tu tuzungumze mawili matatu, apate kunielezea hata kidogo nini kilichopelekea yeye mpaka akafanya vile na ilikuwaje akanitambua mimi asitambue mtu mwingine.
Mimi nitadhamini twende tukanywe kahawa, kaferate ama cappuccino, wewe na Aneth kwa gharama zangu. Ikiwa tayari, karibuni sana. Mimi naitwa Zembwela.
Asante sana.
Hichi ni kipindi cha Mswahili.
Asante sana.
Pole na matatizo, safari ya maisha iko hivyo. Wanasema jana imepita si yetu, leo ya kwetu na kesho ni ya Mungu. 911 nadhani ndio ilikuwa namba yako. Kwa sasa yapo maisha baada ya jela. Naamini utajipusha na lolote lile ambalo linaweza kukurudisha huko, lakini ukimwomba Mungu akuepushe na yoyote yale yaliyolazimishwa kama ili kukurudisha huko. Jela hajaumbiwa mbuzi. Pole sana mwanangu.
Asante sana. Asante sana.
Hichi ni kipindi cha Mswahili na historia inatukutanisha na mmoja kati ya vijana ambaye amekaa mahabusu kwa miaka 2 na akienda jela kwa maana ya kufungwa sasa rasmi miaka 30, akikata rufaa miaka 2 baadaye. Sadiki Ramadhani Bwanga ndiye huyu ambaye niko naye hapa akituhumiwa kuiba kwa kutumia silaha, unyang'anyi huu kwa kutumia silaha, robbery. Yake majaliwa Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena hapa. Si pazuri sana pakiwa pamebeba pingu mezani, lakini katika chumba cha giza hiki kikiashiria mambo magumu ambayo wengi wameyapitia. Safari ni ndefu sana katika swala zima linaloitwa haki katika uwanda huu wa dunia, na nadhani ni ngumu sana katika ukanda wa Afrika. Dalili zinaonyesha Tanzania watu kama hawa wapo pia. Sina hakika kipimo cha taasisi mbalimbali zinazojiinua kusimamia haki za binadamu zinasimama kwa kiwango gani kuhakikisha watu hawatumikii yale wanayoyatumikia pasi kuyatenda. Ni hadithi ndefu sana sana, lakini niwakumbushe wote waliopitia kwenye matatizo, mfalme wa furaha yako ni wewe mwenyewe, na kesho ni ya Mungu. Leo ya kwetu, ya jana yamepita. Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la Uswahilini. Huwezi kujifunza kuchechemea kabla kuumia.
Mswahili